Wakati huu nitakwenda kumsimamisha mwalimu na mwinjilisti machachari Shadrack mwana wa Mwasonya. Karibu dakika 10 uweze kusummarize mada. Karibu.
Sasa hebu naomba msimuulize maswali mengi. Biblia inaweza, mimi natoa salamu tu. Rumi 8:35.
Haya,
Rumi 8:35.
antasoma kwa jina la Bwana.
Naomba hii miluzi kidogo idhibitiwe. Maana hizi speakers kwa zinaongea vizuri na ingia mimi zinaanza.
Haya.
Na naomba muda wangu kidogo.
Ngoja, naomba fundi mitambo.
Nasoma kwa jina la Bwana.
Ubarikiwe.
Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Je, ni dhiki
Kuna vitu saba hapo. Cha kwanza dhiki, shida au adha au njaa au nini au uchi au hatari au upanga.
au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga, kama ilivyoandikwa.
Hebu subiri. Hii ni salamu kwa aliyeenda huko kwa mara ya tatu au si ya nne ya tano, kwa sababu huyu bwana ili dili tumelisikia toka jana limefanywa usiku, lakini hii leo sio kazi yangu. Kazi yangu ni kuonyesha ni ipi imani ya kweli, au Uislamu au Ukristo. Na nashukuru sana katika mada aliyosimama mwalimu wa Kiislamu hajatoa aya Uislamu ni dini ya kweli, hajatoa. Labda kama nikishuka sasa hivi atawapa hiyo aya. Aya hiyo hakuna. Na kama ikipatikana basi mimi leo nitaitwa Abu Huraira, baba wa mapaka. Akasema nasikia kuna faraka kanisani. Ni nani anayetufarakanisha sisi? Ni shetani. Shetani yuko wapi? 5:14 Qur'an.
5:14 Qur'ani. Aya inaitwa Surati Maida.
Ndio.
Maida Kiarabu Kiswahili ni sura ya meza iliyoandaliwa chakula.
Soma.
5:14 inasema. Aya inasema 14 inasema, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo
Angalia Allah anavyosema, na kwa wale waliosema sisi ni Wakristo.
tulichukua ahadi kwao, lakini wakaacha sehemu kubwa ya yale waliokumbushwa.
Lini?
Kwa hivyo
Nini?
tukaweka baina yao wenyewe kwa wenyewe uadui.
Nani? Nini? Huyo hapo ndio Ibilisi mwenyewe anatufarakanisha. Kweli tuna faraka kanisani, lakini anayetusababisha huyu hapa, Ibilisi huyo hapa. Soma ufafanuzi.
Unasema kuonyesha huo ugomvi mkubwa kabisa wa kukufurishana kuliko baadhi ya madhehebu ya Kikristo, yani kama vile Roman Katoliki,
Ndio. Ndio. Yaani Allah mpaka Roman Catholic anatambua. Na nini?
Protestanti,
Protestant Allah anatambua. Nini?
Orthodoxy
Orthodox ndiye anayetufarakanisha huyu.
na wengineo. Na
Wakristo, haleluya. Haleluya.
amen.
Akasema kwamba Ukristo ni upagani. Tumwangalie Yesu mwenyewe, Marko 9:41. Wewe unafahamu mchezoni? Hakuna aya Uislamu ni dini ya kweli. Nyie mtanufaishana kwa takibiri na kupanga dini za kusilimisha watu kwa mambo ambayo mnataka kujipa moyo kwa yale mlioyapata. Sisi hapa tunasema hata kama yupo Muislamu anataka kubatizwa, baada tukimaliza mtaona kuna wachungaji pale wako nyuma hapo. Hapa, sio hapa. Twende
Marko 9
41.
inasema, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Yeyote, Yesu anasema yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji, ndio ni nani?
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Unaona sasa? Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo. Wakristo ni wafuasi wa Kristo walio wengi, aliye mmoja ni Mkristo. Kristo mwenyewe ndiye kanisa, ndiye mwili mwenyewe ambaye analiongoza kanisa. Mnakwama wapi? Toeni aya Uislamu dini ya kweli. Hapa sio propaganda wala takibiri kwa wingi, tunataka ushahidi. Akasema Ibrahimu ndiyo imani ambayo Waislamu wanaishikilia. Ibrahimu ukisoma 6:75 alikuwa anaabudu nyota na mwezi, na ndizo mmeweka msikitini. Hapo kuna utata hapo? Ni kweli alikuwa anaabudu nyota na mwezi.
Hautoke wapi?
Nyota hizi zimetundika msikitini, ndiyo imani mlioikamata. Sasa nyota na mwezi ndio Mungu wenu. Wakristo, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema eti kila nabii alikuwa na shahadia kwa kipindi chake.
Eti Musa alishahadia la ilaha illallah Musa rasul. Umetoa wapi aya? Mbona hujatoa?
Hapo sasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wamekaa kimya. Hii dini ya Uislamu ndiyo ile inayopambana na dini ya Kristo, ambao sawa na manabii wa Baali wa uongo wakati wa Elia. Hasa leo itadhihirika. Muda si mrefu mmeenda kuswali humo msikitini. Shetani huwa anafanya nini msikitini? Maana na yeye ni Muislamu. Twende Aliswadiki aliamini, juzi ya kwanza na pili, ukurasa 42. Soma hadithi ya 42. Kasema mtu anasemaje?
Anasema ukurasa 42 unasema, kasema Mtume SAW Muhammad anamjia mmoja wenu shetani katika sala,
Kasemaje? Anamwijia mmoja wenu shetani katika sala.
basi
Wapi?
anampuliza katika matako yake.
Hebu subiri. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hata huyu aliyesilimishwa ameingia kuswali, kasheshe hiyo hapo. Wakristo, mko tayari kupulizwa? Mko tayari kupulizwa? Inna lillahi wa inna ilaihi msiba.
Wa inna lillahi rajiun.
Lakini dini ya Uislamu hatima yake wapi? Kwanza na waangalia Waislamu na wachungulia wanaume kwa wanawake, wana dhambi. 47:19 Qur'an.
47:19 Quran. 47:19 Quran. Surati Muhammad, yani sura Muhammad mwenyewe inasema, jua ya kwamba hakuna abudiye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Naomba magufira kwa dhambi zako
Kwanza Muhammad ana dhambi. Wengine
na dhambi za Waislamu wanaume
Waislamu wanaume wote wana dhambi, wote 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 mna dhambi, wote. Na wengine
ana Waislamu wanawake,
Waislamu wanawake wote mna dhambi, wote wote.
na Mwenyezi Mungu anajua mahali penu pa kwenda.
Ni wapi hapo? 19:71 Qur'an.
19:71 Quran.
71 Qur'an. Wanaenda wapi?
19:71 inaitwa surati Maryam, sura Maria.
Ndio.
Maria 19:71 inasema, Maria inasema, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni wenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ndio. Kumbe hakuna atakayeepuka jehanamu Waislamu, lazima uifikie. Sasa lazima Muislamu uwe mwanaume mwanamke, maadamu una dhambi lazima ufikie jehanamu. Muhammad 10:102 yuko wapi?
10:102 inaitwa surati Yunus.
Na nilishukuru sana mwalimu wa Kiislamu alithibitisha Muhammad alilogwa. Alilogwa. Wakristo, haleluya.
Amen.
Hivi kweli mko tayari kumwacha Yesu aliye hai ambaye matatizo yote yanakwisha kwake, muende kwa mtume aliyelogwa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillahi rajiun.
Soma.
10:102 inaitwa surati Yunus, yani sura ya Yona.
Ndio.
Anasema, basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema Muhammad, basi ngojeni, na mimi pia Muhammad niko pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema nini? Hebu subiri twende ufafanuzi.
Anasema, ukimuona mwenzio amenyolewa,
Ukimuona kama yani mtume wenu tayari yuko kule anahukumiwa, wewe ufanyeje?
ukimuona mwenzio amenyolewa kwa jambo hilo hilo unaolifanya, basi na wewe kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Ndio. Kwani Haleluya. Akasema sisi tunaenda peponi. Hii pepo ya Waislamu iko wapi? Sio mnasema tu pepo, pepo nyewe mnajua pepo yenu ilipo? Twende Aliswadiki aliamini ukurasa wa 60.
Kasema Mtume SAW, kasema Muhammad, pepo ya Waislamu, pepo ya Waislamu iko chini ya miguu ya akina mama.
Kasemaje? Iko wapi? Wapi? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Chini ya miguu ya kina mama mnaenda kufanya nini kama ndio pepo yenu? Ubarikiwe mchungaji. Sasa hawa na Mungu wao, Mungu huyu anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaenda? Twende 50:30 Qur'an.
50:30 Qur'an.
Barikiwe.
Inasema, siku utakapoiambia Jehanamu, je, umejaa? Jehanamu inasema, itasema, je, kuna zaidi?
Ndio.
Zaidi na ije.
Sasa Jehanamu itaendelea kuuliza, je, umejaa? Lakini Jehanamu itaulizwa na Allah, Jehanamu itajema, je, kuna Ziada na ije, twende Sahihi al-Bukhari inasemaje? Allah anaingia wapi?
Ukurasa wa ngapi?
Ukurasa wa 1071
Ukurasa wa 1071.
na 71. Changamka mdangu. Allah anaingia wapi?
Anasema imesimuliwa na Abu Huraira.
Ndio.
Anasema siku watu watakapokuwa wametupwa katika moto wa Jehanamu, Allah ataiuliza Jehanamu, je, umejaa?
Ndio. Je, umejaa?
Jehanamu itasema, je, kuna ziada?
Kuna ziada?
Ziada na ije. Mwisho Allah mwenyewe atakapoingiza humo unyayo wake,
Mpaka Allah mwenyewe nini? Kumbe Allah ana unyayo. Nyie mnasema Mungu wenu hana mfano, kumbe ana mguu tena mmoja, kilema huyu. Atakapoweka unyayo wake, jehanamu mtasemaje?
Jehanamu itasema sasa
Ndio.
Aya.
inatosha, tumejaa, tumejaa.
Inatosha, inatosha, imejaa, imejaa. Poleni Waislamu, Mungu wenu motoni, nyinyi wenyewe motoni.
Aya.
Inna lillahi inna ilaihi rajiun.
Wakristo, Bwana Yesu na asifiwe. Raha sio raha. Hiyo ndiyo habari kamili. Kamaliza dakika 10 za kusummarize. Kwa hiyo moja kwa moja kwa mwenyekiti ili amsimamishe mwalimu kwa dakika 10 za kusummarize. Karibu mwenyekiti mwenza.
Tunashukuru sana. Waislamu, mswalini Mtume Muhammad. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Haya, Wakristo